Mkoa wa Katavi umepewa jukumu la kitaifa kuelekea maadhimisho ya 25 ya Wiki ya Maziwa ambayo kitaifa yatafanyika mkoani humo. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amesema lengo la maadhimisho hayo ni kuboresha unywaji wa maziwa, ambapo katika kutekeleza hilo kwa vitendo kutakuwa na zoezi la ugawaji maziwa kwenye makundi maalum kama vile vituo vya kulelea watoto yatima, wazee na magereza. Maadhimisho hayo kitaifa yanaanza Mei 27 mwaka huu 2022 hadi Juni mosi 2022.
Kitaifa maadhimisho hayo yatafanyika mkoani Katavi na yatafanyika katika viwanja vya Azimio ambavyo vipo ndani ya halmashauri ya manispaa ya Mpanda. Kwa hiyo lengo la maadhimisho haya kwa kila mwaka ni kufanya uelimishaji endelevu kwa wadau mbalimbali na wananchi kuhusu umuhimu wa unywaji wa maziwa, lakini na umuhimu wa unywaji wa maziwa yaliyosindikwa na umuhimu wake katika lishe na uchumi. Lakini pia swala lingine, kutakuwa na ugawaji wa maziwa kwa makundi mbalimbali, makundi maalum, kwa mfano kwenye vituo vya watoto yatima, maeneo ambayo wazee wanatunzwa, lakini mashuleni na maeneo mengine maalum kama ambavyo yatakuwa yameainishwa. Lakini jambo lingine itakuwa kutembelea mashamba ya wafugaji kwa ajili ya kwenda kuwaelimisha namna bora, teknolojia bora ya ufugaji wa ng'ombe kwa ajili ya kupata maziwa ya kutosha. Lakini lingine kutakuwa na kongamano kwa ajili ya kuhamasisha hiyo utoaji wa elimu, lakini kubadilishana mawazo, kuona kama kuna changamoto yoyote ndani ya sekta ya ufugaji na kuchukua hatua zinazostahili, kwa maana ya kubadilishana mawazo, kubadilishana uzoefu na kubadilishana pia uzoefu kuhusu teknolojia bora zinazotumika katika ufugaji, lakini vile vile upatikanaji wa maziwa, uchakataji wake, utunzaji wake na masoko yake. Kwa hiyo pia kutakuwa na kongamano. Kwa hiyo wito wa kwanza niombe wajitokeze kwa wingi katika maeneo hayo niliyoyataja ili waweze kujifunza ufugaji bora, ukamuaji wa maziwa salama, utumiaji wa teknolojia za kisasa katika upatikanaji wa maziwa na uhifadhi wake. Lakini pamoja na hayo, namna gani ya kutumia maziwa kwa faida ya lishe na faida ya kiuchumi. Wito mwingine nitoe wito kwa wafanyabiashara, wawekezaji na wafugaji nao kujitokeza kwa wingi ili waweze kupata elimu ya kutosha kuhusu teknolojia bora na namna bora ya upatikanaji wa maziwa, ufugaji pamoja na unywaji wa maziwa. Kwa hiyo kwa ujumla wake niseme tu tumepata bahati nyingine ya kupewa shughuli ya kitaifa. Niwaombe wananchi wa mkoa wa Katavi waendelee kutumia fursa hizi tunazopata za kufanya maadhimisho ya kitaifa ndani ya mkoa wetu. Wazitumie vizuri, kwa maana wachangamkie fursa kuja kujifunza, kuja kubadilishana uzoefu, kuja kunywa maziwa, lakini na kupata elimu ya ujumla kuhusu umuhimu wa maziwa kwa uchumi na kwa lishe bora na kwa usalama, kwa maana usalama wa afya zao.